Wananifahamu Mama Lydia.
Jina lako haswa?
Jina langu hasa naitwa Rosemary Leveliano.
Rose?
Rosemary Leveliano.
Rosemary Levelian, hebu tueleze nini hasa unachokifahamu?
Mimi ninachokifahamu, mimi na miaka 28 niko hapa Mbezi hii, jirani yake na huyu mama.
Tuendelee.
Ninachokifahamu, nasikia kuna tetesi mtu ambaye amekuja kununua. Na mtu atanunuaje au atakuwa ati na hati, sisi majirani hatujui. Namba mbili, sisi tangia tukae hapa ni jirani ya huyu mama. Tunajua kwamba hii hati, nani hiki kiwanja tunapokifahamu ni cha mama. Miaka yote watu wanakuja wenye migogoro, wenye nini, mama anakata rufaa na shida. Kwa hiyo hichi kitu kilichojitokeza kama hii siku mbili tatu hizi, sisi hatujui wala mdambui, kwa sababu mtu kama ni mwenye kiwanja, ni mwenye hati, sisi majirani tungekuwa tunajua. Sisi wamiliki yule, mimi ndo namiliki ardhi hapa. Natakiwa majirani mje mjue, sisi majirani hatujui.
Nini unachokiomba kwa rais
Mimi nachokiomba kwa rais, unajua sisi tunaonewa kwa mama. Sisi wamama sana tunaonewa, kama unavyomuona huyu mama. Huyu mama hii ardhi ni ya kwake. Mimi na miaka 28 niko hapa. Nimetoka nyumbani Bukoba. Niko Mbezi hii. Najua ardhi ni ya huyu mama. Nilichokuwa naomba kwa rais, rais awe mtetezi kwa ardhi hii. Amwangalie huyu mama.
na ushauri wako?
Ninachokifahamu hapa kuhusu hiki kiwanja, mimi niko hapa toka mwaka 1998. Hiki kiwanja, huyu mama alikuwa bosi wangu, alikuwa na hostel, nimefanya kazi kwake na mpaka leo nipo kwake. Hiki kiwanja ni cha kwake na sio hiki tu, hiki hicho anachoishi na kile kule.
Labda nini kinachoendelea unakionaje na unashauri nini?
Kinachoendelea, mimi nimeshangaa watu wamekuja hapa na hati wanasema hiki kiwanja ni chao, wameuziwa. Mmeuziwa na nani? Wamemtaja si somebody Limu. Sasa hatuelewi.
Nini unachokiomba kwa serikali
Serikali mimi naiomba itende haki, iangalie haki, kwa sababu haki kwa kweli haiwezi kutendeka kwa namna hii. Huyu mama miaka 20 na tuko naye, hiki kiwanja ni chake na ni mali yake, lakini mtu tu anakuja anatoka huko, oh, mimi nimeuziwa. Hatuelewi. Serikali kweli lazima itende haki, itende haki.
Kwamba mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali za mtaa kwamba sina uzoefu wala utaalamu wa hizi documentary. Kwa hiyo tutakaa, kama itaonekana imeshindikana, basi wala itabidi nipeleke kwa viongozi wangu wa juu, akiwepo mheshimiwa diwani pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, na swala la ardhi watabidi waje wachambue kwamba je, muhusika halali nani na nani sio muhusika, ili kusudi amani iweze kuendelea katika mtaa huu wa Mbezi Kati hapa Tangi Bovu.